E bwana, niko na NASSORO hapa, tunapiga story nyingi sana za kisoka, story trending. Point ya msingi, endelea kuwa nasi, subscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata update nyingi na udhamini mkubwa sana hapa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Karibu upendeze, fahari yetu ni kuona mteja wetu akiwa anapendeza. Tuna matawi takriban 6 ambayo yanapatikana Dar es Salaam maeneo mbalimbali, na tunakukaribisha sana kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 4 usiku. Tupo wazi katika matawi yetu yote ambayo yanapatikana hapa Dar es Salaam. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo ananituma nikufikishie siku hii ya leo. Niko na NASSORO, huyu bwana ni mwanachama wa Young Africans, mdau wa soka pia kiujumla. Tunazungumzia story trending sana ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii. NASSORO, vipi kaka?
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo.
Shwari kabisa. Lakini ligi imeanza, unaona lakini mbio za ligi.
Shwari kabisa. Uzuri wa Mwenyezi Mungu alinijalia mechi zote za ligi nimeangalia. Si ushaelewa? Kwa hiyo nimeenda kuangalia timu yangu ya Young Africa, nikaangalia na timu zingine.
Umeangalia timu yako na ukaangalia na timu nyingine.
Na timu zingine kwenda kuangalia ligi ya sasa hivi ikoje.
Timu zote 15 zilizobaki.
Timu zote nimeangalia. Zote nimeangalia.
Mechi zote.
Mechi iliyokuwa bora namba 1 Yanga na Namungo.
Mechi bora.
Bora. Mechi bora kwanza watu walikuwa wanashambuliana. Si ushaelewa? Na watu wameenda kuangalia mpira ile mechi kama umetizama. Si ushaelewa? Watu wameenda kuangalia magoli yanatafutwaje na magoli yanafungwaje. Si ushaelewa? Ukitoka mechi hiyo, mechi nyingine niliiona imechezwa vizuri, inavutia kuangalia. Ilikuwa JKT Tanzania na TRA. Mechi ilienda kuisha goli 1-1. Lakini zingine zilikuwa tia mchuzi kwangu pakavu.
Sawa. Tutafika huko kwenye mechi. Sasa hivi tuzungumzie kidogo, kuna kistory fulani trending kinaendelea hivi sasa kwenye soka la hapa nyumbani. Na kikubwa nimeona watu wa Yanga kama mnafurahia hiki ambacho kinachoendelea kwa upande wa wenzenu huko, watani zenu Simba Sports Club. Naona kuna mvurugano hapa, mashabiki wamesha kuwa kwenye makundi makundi, mafungu mafungu hapa. Kila mmoja anatetea kwenye kwa upande wake sehemu ambapo yeye anaona ni sahihi. Pengine kila mtu anatetea kutokana na yeye mwenyewe moyo wake, mwingine anatetea kwa maslahi yake, mwingine anatetea vile ambavyo anaona pengine hii ni sahihi kuwepo upande huu. Kwa hili ambalo linaendelea kwa upande wa watani zenu, nimeona nyie mkifurahi. Na nasema nyie mmefurahi kwa sababu nimeona, acha kushangaa vitu vingine NASSORO, tudili huku. Nyie mmeona ni sahihi kuingilia hili swala kwa sababu nimeona Ally Kamwe ameposti. Na Ally Kamwe posti yake ameposti shabiki maarufu bwana wa Simba anaitwa Mwindi wa Simba, afia akacheka tu. Akionekana kama huyu jamaa sasa hivi ndo anawavuruga sana bwana huyu Mwindi wa Simba.
Kwanza mimi ninacheka sana. Babu Ali. Hiyo nuni hii. Hiyo nuni. Babu Ali hatokaa sawa. Nisikilize vizuri Babu Ali. Babu Ali, Simba hatokaa sawa mpaka wakazoe yao. Sisi tuliwapa muda wakachukulia masiala. Si ushaelewa? Sasa shughuli ndo wanaiona. Simba hawatokaa sawa mpaka wakazoe yao bana. Yaani sasa hivi wamekuwa kama mbwa, huyu anabwekea huku, huyu anabwekea huku. Hawajulikani wanahitaji nini. Hivi wako wasikiliza wanajua wanataka nini? Hao wengine watakwambia wanataka kadi. Hao wengine watakwambia wanataka ubingwa. Wengine watasikia wanauliza, tumeibiwa hela zetu, mchezaji hajatambulishwa. Sio hawaeleweki nini wanachohitaji. Hiyo nuni na bado hawa ndio kwanza
Nuni ndio nini NASSORO?
Hangu na ubadili hiyo. Na bado haijachanganya, ndio kwanza inaanza.
Albadili mlisoma nyie au walisoma wao?
Sisi tuliwapa siku 5. Kazoeni bwana. Kila ndo yake akafanyaje? Akazoe. Wao wakaleta masiala, wakaongea maneno ya kejeli. Kejeli ndio ile bwana. Shughuli bado haijaanza Babu Ali. Hii mwanzo mwanzo itakwenda tu, wataenda kushikana hawa. Wewe utakuja kunielewa Babu Ali ninachokuambia.
Watu watataka kuzipiga.
Watu watashikana. Wewe twende, utakuja kuniambia Babu Ali watakuja kushikana. Alafu pili, mimi nimewasikiliza wale wajana. Kama mwenye akili timamu Babu Ali, umewasikiliza wale mashabiki wa Simba wa jana. Wale utajua wametumwa na Muhindi. Wale utakuja kuona wametumwa na Kanjibai. Kwa sababu watu kama sisi Babu Ali, wewe unaona mimi unanioja. Umeona kuna kiashiria cha bosi yoyote? Ila wale katika mahojiano yao wanayofanya, juu kuna energy, bidhaa za tajiri.
Kwa hiyo maana yake 100% sawa, yale kile walichokuwa wanakifanya wale wamedhaminiwa.
Kipo powered.
Kipo powered, sioni zipo. Meza nzima zimechanganyika wenye energy.
Kuna tangazo.
Kuna matangazo, maana wale wanafanya na matangazo yapo. Kwa hiyo maana yake wale walimaliza kuongea wale wameondoka wamelamba mshiko.
Wapo kwenye content.
Kwa hiyo maana yake ile hata agizo lile ni agizo maalum. Kama wasikiliza ni agizo maalum. Kawaangalie kuna vinywaji. Kwa maana ni agizo maalum. Na agizo hili lote linakuja nini? Kwenda kumchafua Jeruti. Mimi namwambia Jeruti mimi mwanangu sana ujue. Kinondoni ile.
Kumbe yule mwanao.
Kinondoni ile sio sawa Kinondoni mwanangu, Kinondoni ile. Si ushaelewa? Mimi nawaambia asikiliza. Yeye kaingia uzabuni wa kutengeneza jezi. Achane na ngedele wanaopiga kelele. Ngedele kwenye miti ndo kawaida yao kupiga kelele. Si ushanielewa? Ngedele kwenye miti ndo kawaida yao kupiga kelele, aendelee. Hivyo kwa mfano Baba Bwali mwenye akili timamu. Unaenda kumwambia Jeruti mbona hujasajili mchezaji? Jeruti kazi yake usajili mchezaji.
Pengine si aliahidi, alisema kila msimu nitasajili X Factor mmoja.
Msimu uliopita alimsajili Luemba, alimsajili dirisha kubwa, dirisha dogo.
Dirisha dogo.
Sasa dirisha dogo limefika.
Yani mpaka dirisha dogo likifika ndo mnahesabu msimu.
Na pili ile akatoa yeye bonus.
Sio kazi yake.
Sio kazi yake ile. Yaani hata kama akiamua mimi sisajili, ile ni bonus. Si ushaelewa? Kuna mtu anasemaje wameibiwa hela zao? Wangapi walionunua zile jezi alizosema? Kwa sababu yeye anataka kununua jezi. Simba wametafuta kitu kusudi kubomoa wale watu wasifanyaje? Watu wasiende kununua jezi, watu wakaishia katu wakakatwa moyo. Si ushaelewa? Yeye anazindua jezi. Mangungu na Tulaya gani wanagombana? Watu walienda kununua jezi. Kwa hiyo manake uongozi wa Simba unamwangusha Jeruti kwa makusudi. Si na wale waliotumwa jana, wale wametumwa kwenda kumchafua Jeruti. Mambo haya Yanga huwezi kukutana nayo babu wale. Sisi tushavuka level hizi.
Kuna mtu anataka kumpeleka mzabuni mahakamani hajatoa jezi size yake.
Sasa mzabuni kuna mtu katoka tena, mimi sio kuna mtu tusizungumze yule muhindi wa Simba yule karatasi rafiki yangu.
Muhindi mimi rafiki yangu bwana, usifanye hivyo.
Muhindi karatasi rafiki yangu alimponda jezi. Hakuna jezi size yake, au hujasikia? Jana anafanya interview kavaa jezi gani? Kavaa ya mwaka gani? Kavaa jezi ya Jeruti na imemtosha. Na hapo hapo alitoka nyuma kumponda. Sasa wewe huyu mtu unaweza kumuelewa kweli?
Unajua mwandishi hatari sana.
Shehe wangu, unajua kuna vitu vya kuchekesha, ndio maana nimemwambia mimi Jeruti. Kwenye ile klabu alienda kudhamini, avumilie mengi. Kama atakuwa na roho nyepesi, ataachia kati. Kwa sababu mtu katoka anaongea jezi hamna size yake. Anaenda kufanya interview nyingine ya kumlaumu Jeruti, kavaa jezi za msimu huo na katoa huyo Jeruti. Sio utamweza kumuelewa kweli? Ndio maana nakwambia huyu ukija kumtizama akili yake karatasi.
Sasa
Ila sisi ndio tunataka sisi, mimi kama mimi.
mnataka vile.
Mimi naendelea kutia ubani. Iendelee.
Taki kabisa nani.
Kuna mwingine anakuambia yeye hataki kadi, anataka ubingwa. Kuna mwingine anakuambia anataka kadi. Kuna mwingine anakuambia anataka ubingwa. Yaani hawaeleweki kitu gani wanachokitaka.
Wewe NASSORO ungekuwa Simba hapo ungekuwa kundi gani?
Nani?
Wewe.
Mimi? Mimi nisingekuwa kwa mtu yoyote, mimi ningetetea klabu.
Sasa klabu ungetetea kwa njia gani?
Mimi Yanga Afrika. Si ushaelewa? Mimi kama unaniona siku zote mimi naongelea kuhusu klabu yangu tu.
Ndio.
Si ushaelewa?
Hujai kwa upande.
Sijai kuwa na upande mimi.
Hujai kuwa na upande kwa sababu nyinyi hamna upande ndio maana.
Subiri basi. Mimi kwanza namsifu Engineer Hersi. Mimi namsifu tajiri GSM. Kwa sababu walijua kama haya mbele yanaenda kutokea, tuweke mfumo gani wote tutaimba nyimbo moja. Si tunaimba nyimbo moja, shehe wangu Ali. Huwezi ukaenda kukikuta kitu hichi.
Sababu unatembea kwenye katiba mpya.
Yanga kwanza ameenda kutoa katiba mpya. Tajiri kaisimamia katiba mpya na akiwa na rais wetu katiba mpya imepita. Si tunateleza, yani umevaa kiatu cha sukuna alafu mvua imenyesha unatembea kwenye mchanga ta hauchafuki, ndio Yanga Afrika. Si ushaelewa Babu Ali? Kwa hiyo mimi sitegemei kuyaona haya Yanga na huwezi kuyaona Babu Ali kwa muda huu. Sisi malengo yetu mashabiki, viongozi wa Yanga pamoja na tajiri, Tunataka ndoo ya klabu bingwa. Hapa Tanzania bado kupewa.
Je, huku mnachukua tu mwazi kombe la kwenu.
Hii ligi. Sasa mkimbizaji yenyewe ndio huyo anagombana. Babu Ali juu na Shashamani. Babu Ali juu anasimama Shashamani, nyuma ya Shashamani anakaa shemeji.
Factors player.
Namuonea huruma Kosti kaja muda mbaya.
Tutaenda kumzungumzia vizuri huyo Kosti huko mbele. Tumalizane kwanza na hawa watu wanaozingua.
Ah bwana wanazingua mpira bwana. Mpira sasa hivi ushotoka mambo hayo bwana Babu Ali, tuachane nao bwana. Ah wanazingua mpira.
Una kipi cha kuwashauri sasa?
Mimi sina kuwashauri, mimi nawaambia upande wa Mo waendelee kufoka, upande wa Jayrutty endelea kufoka, na upande wa pili wa tatu wa Mangungu endeleeni kufoka. Endeleeni hivyo hivyo. Tena waashe vizuri moto, moto wawashe vizuri kesho mchana kabla ya mechi. Mimi naomba waendelee. Shehe wangu Babu Ali, mimi Simba kitana jiwe, mimi nashangilia jiwe.
Ila kuna mashabiki nimeona wao wamenyooka kwa upande wao. Mfano nimemwona mchungaji wa Simba, yeye hataki kabisa kuzungumzia hayo maswala. Amesema mimi sipo upande wowote, anazungumzia klabu yake, mechi zinazochezwa.
Babu Ali, wewe huwezi kumzungumzia Jayrutty kwa lolote. Ukimwona mtu anamuongelea Jayrutty akili hana. Jayrutty ndio aliwaambia Simba Day, Simba hela ipo benki. Usajili hujafungwa. Kwa nini asiende kumuuliza mwindi wa Simba? Kwa nini asiende kumuuliza tajiri yake? Ulisema hela ipo benki, usajili hujafungwa, unaenda kusajili. Usajili umefungwa, na umemsajili nani? Si ushaelewa? Unaenda kumuuliza Jayrutty nini? Unaenda kumuonea?
Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu? Basi usihangaike tena. J&R Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha muonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo faster kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako iwe laini, safi na yenye mvuto. J&R Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.